Jana umehangaika umerudi na buku jelo, na leo tena buku jelo, umekwama. Wewe umekwama jana yako na leo umekwama. Lakini waman nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un, yule ambaye leo imekuwa mbaya zaidi ya fadhali ya jana kalaaniwa. Anasema sahaba wa Mtume, yule ambaye leo yake imekuwa ndiyo mbaya zaidi, afadhali ya jana alikula kutwa mara mbili, leo kala kutwa mara moja kama boko. Boko akila leo saa 7 mpaka kesho saa 7. Ndio maisha ya watu hayo, na wenyewe wameridhika, ndio kapanga Mungu. Nilisema kule leo mchana, yaani Waislamu kwa sababu hawataki kutwalii vizuri Qur'ani, yani mtu anakaa na njaa alafu anasema kapanga Mungu. Yani Mungu kapanga wewe uje hapa ukaa na njaa? Mungu apange vitu kama hivyo? Hajapanga Mungu, umepanga wewe. Nenda katika surati Shura aya nambari 30, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Hiyo ndio Qur'ani. Matatizo mengi yanayokufikeni mmejitasababishia wenyewe, tena Mungu anasamehe mengi. Ingekuwa kila janga unalofanya Mungu ana react, mmekwisha siku nyingi. Ki Mungu anasamehe mengi. Nilitoa mfano, unahangaika wewe na njaa yako, unatafuta kibarua hujapata. Leo Sheikh Hassan anakuambia basi nitakupa kibarua mimi cha kukaa katika gari yangu, wewe kazi yako wewe kunisaidia saidia kusafisha gari na nini. Ukishapata hiyo kazi, siku ya kwanza, siku ya pili unakwenda kutongoza mtoto wake, asikufukuze kazi. Unataka na njaa mwenyewe, umetaka mwenyewe. Ulikuwa unahangaika kazi, leo umepata kazi, unashindwa kuwa na nidhamu, unafanya vitu vya wizi, unaenda kumuibia, unafanya mambo ya kijinga, unakaa na njaa. Kupanga Mungu hilo hilo umepanga wewe. Taban, turudi katika maudhui. Hasad, tunamswalia sana Mtume, baraka haziji, neema haziji, rahma haziji, kwa sababu ya hasadi inatuchelewesha. Zile tunamswalia Mtume mara 10,000 mpaka kuna kucha. Ukitoka hapo unaenda kufanya hasadi, swala ya Mtume ya jana yote inakufa, haifanyi kazi kwako. Tunakuwa tuko pale pale. Ukienda katika surati Al-Maida aya ya 105, surati Al-Maida aya ya 105, Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini, jipangeni sawa sawa, zisafisheni, tengenezeni nafsi zenu, jiimarisheni sawa sawa. Mkijipanga vizuri, mkazitengeneza nafsi zenu, nini tija yake? La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawezi kuja kuwachezea, hawezi kuja kuwafanya chochote, hatoweza mtu adui yenu pale mnapokaa sawa sawa, hawezi kuwachezea. Nani atakayeweza kuwachezea Waislamu wakati wao wenyewe wanaogopa Waislamu? Mkitoka mchana, mkipita katika maeneo yaliyokuwa si Waislamu, hamfanyi chochote na wala msiseme chochote, tokeni na kanzu zenu tu. Vichwa vinawauma, wanataka kufanya nini hawa? Kanzu tu, mkitoka kwa wingi washapagawa. Lakini Waislamu kwa sababu wenyewe hawajui, mpaka siku ya Ijumaa kama leo, siku tukufu, mtu anakwenda na mjezi wake wa Arsenal msikitini. Inna lillahi. Mambo mengine Waislamu sio kwamba haramu, msinielewe ubaya, lakini mambo mengine tu, tena afadhali jezi la Arsenal tu, nyuma huko kaandika jina, limeandikwa jina uko Messi, wewe dume zima unatangaza majina ya wanaume wenzio. Andika basi hata jina lako. Muislamu gani alivaa mjezi mgongoni umeandika Muhammad Rasulullah? Nani wewe? Sijui anaruni, sio anaenda nalo kuswali hivyo hivyo. Mnaharibu swala za watu. Swala za watu mnaharibu, wa antum la tashurun, kwa sababu inawezekana atapatikana mpenzi wa mpira kama wewe. Umekaa mbele na mjezi wako umeandikwa Runi, yeye anakumbuka jana umetufunga tatu, badala ya kusoma surati al-Fatiha asema washenzi hawa. Mnaharibu swala za watu, lakini watu hawajui. Sio vazi kila vazi unavaa popote. Msikitini anatakiwa mavazi yanayostahiki. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Tunapokwenda kuswali kuna mavazi yetu bwana. Haya, sikusudii huko tu, mpaka kwenye siasa. Na mjezi wako wa Chadema, sijui wa CCM, sijui wa NCCR Magauni, mtajua na wenyewe. Mtu asema hawa jamaa wa washenzi hao wamechukua leo kwenye jimbo letu, wamechukua hawa jimbo wa mwaka huu. Tunaharibu, tuvae huko, tukiingia katika msikiti tunakwenda kuswali. Sasa tunaacha matendo yote ya kidunia, tupo kwa nani? Alaikum anfu, hii imepotea.
Na ilipopotea hii, alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, hii ndio inasababisha kuzalisha hasad, na hasad inapoingia na fitna zinaingia, matokeo yake Waislamu firak firak firak, anapatikana mtu anakuja kukutumbukizieni na athari yake ni kubwa. Niwakumbushe kidogo tu athari ya kutokubaliana na kuruhusu adui aingie ndani. Tukumbuke kilichotokea baada ya kifo cha kuuawa Sayyiduna Uthmanu ibn Affan radhiyallahu ta'ala. Nini kilitokea? Tukumbuke pale kutokubaliana, nini kilizaliwa. Mpaka leo wasomi wa historia wanasema ma jara baina al-ashabi naskutu anhu. Tukumbuke kilichotokea pale. Babu mzee Hassan ibn Thabit, wasomi wanamjua, mshairi wa Bwana Mtume. Wale ambao wanasema kuimba haifai, tutafanyaje? Kwa sababu dhalika mablaghu ilmi, upeo wao kujua umeishi hapo. Lakini Mtume mwenyewe alikuwa na waimbaji. Kabla sijakwenda niwakumbushe tu, Mtume alikuwa na waimbaji. Mtume alikuwa na waimbaji vibabu, vizee. Na katika waimbaji wazee ni huyu mzee Hassan ibn Thabit. Ukisoma katika tarajumu yake, Hassan ibn Thabit amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Na Mungu alimpa ofa. Kabla ya kusilimu, Hassan ibn Thabit aliishi kwa umri wa miaka 60. Aliposilimu Mungu akampa miaka 60 mingine. Amekufa akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, mshairi wa Bwana Mtume Muhammad. Vijana wanaoimba kasida nyingi zinaimbwa, kasome katika diwani. Huyu ni sahaba wa Mtume Hasani, usije ukadhani labda ni mtu wa kawaida. Katika mashairi maarufu kabisa yanayoimbwa ameimba sahaba huyu mbele ya Mtume, masahaba wanashangilia. Wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu fa andharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu lakal khalqu wan na'ma wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Maneno haya anasoma, anaimba sahaba hii. Wewe unasema kuimba haifai, kama hujusi ukae kimya. Lakini Mtume alikuwa na masahaba waimbaji vijana, alikuwa na Ka'b ibn Zuhair, kulikuwa na Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa ni masahaba, lakini Mtume alikuwa na waimbaji vijana wadogo wabichi, kama mtu anaitwa Anjasha. Kamsome kule katika Sahih Muslim, ambaye wanakwenda katika ile iliyotokea Sulhul Hudaybiyah. Anjasha alikuwa akiimba mdogo. Walikuwa wanatamayuli masahaba wote na Mtume mpaka akina mama. Mtume akaona sasa hapa akina mama wanaweza kabiduka judo, hali ikawa mbaya. Alimwambiaje Anjasha? Kasome hadithi ipo katika Sahih Muslim. Alimwambia ruwaidaka ya Anjasha sauqan bil qawarir. Anjasha tena basi kasida yako kidogo kidogo utanivunjia hizi chupa. Maana yake nini? Tutaona hapa vitu vingine vya ajabu. Kuna akina mama hapa, hizi nyimbo zako. Hakumkataza. Wewe unasema kuimba hamna. Marehemu Shekhe wangu alipata kusema siku moja, aljahiluna matu qabla mautihim wa in kanu ahyaa. Taban maalesh. Hasad. Turudi pale, anauawa Uthman ibn Affan, ambaye ilipelekea kanzu ilivyofikishwa kwa Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan, watu kuiona namna ilivyotapakaa damu na kuchanika. Kuna watu walianguka kwa shock pressure, na kuna watu wengine walipoteza fahamu. Huyu mzee tuliyemtaja Hassan ibn Thabit aliimba abiyati, kasida yake ya majonzi beti 75, ndani yake akifungua la tasmaunna qariban fi diyarikum Allahu akbar ya tharati Uthman. Muda si mrefu mtasikia takbira katika milango yenu, tumekuja kulipa kisasi enyi mliotuulia kiongozi wetu Uthman ibn Affan. Tukio hili la kuuawa Uthman ibn Affan, huku anatawadhwa katika madaraka rasmi, anasimikwa rasmi katika madaraka Ali ibn Abi Talib, inapelekwa taarifa kwa Muawiya kule Sham kwamba Ali kashakabidhiwa kuwa ndio kiongozi Amirul Mu'minina fil alam.
Muawiya anasema kwa nini tuweke kiongozi wakati ameuliwa kiongozi wetu na hatujalipa kisasi? Kwanza tukalipe kisasi. Watu wanamjibu Muawiya, wanamwambia hakuna vita alivyopigana Mtume bila kiongozi. Kwanza tuwe na kiongozi, kisha tujadili masala ya nini, ya kulipa kisasi. Mdahalo ulikuwa mkubwa, ukatumwa ujumbe kwamba Muawiya na timu yake radhiallahu ta'ala anhum wanakuja kwa Sayyiduna Ali, wanakuja.